Kadi yako ya kliniki iko kule kwenye faili lako.
Wameniambia nilete kwanza huku, tukimaliza ndo narudi tena kule.
Anasema kadi yako ya kliniki iko hapa. Hapa sijaiona.
Kadi.
Kile kikadi kidogo.
Kadi ya hospitali. Kuna hospitali
Oh, ya hospitali ninayo mwenyewe.
kopi ulitoa?
Hapana, sijajua. Ila niko nayo.
Ungetoa kopi.
Si, hii niko nayo mwenyewe.
ARV unaendelea kutumia?
Si niambia nisiache.
Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Oh, lita 3. Sababu nikinywa asubuhi, mchana na kisha huwa nakunywa lita 1. Na hapo katikati naweza pia nikanywa tena lita.
Hali yako. Marahaba, nipe muda kidogo. Hizo dawa zako mpaka leo umetumia muda gani unazitumia?
Ipi hizi? Toka nimeanza hata sijui. Nimeanza mwezi wa 6 2022 mpaka leo. 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tuseme mwaka na miezi 3.
Na unapima mara ngapi kwa mwaka huu? Umepima mara ngapi Very Road au nini? Au umehudhuria mara ngapi kliniki?
Nilipima mara moja, akaniambia inapimwa kila baada ya miezi 6.
Kutoka hiyo mara moja mpaka sasa haijatimia miezi 6.
Nilipima juzi.
Juzi. Kipimo kinasemaje?
Aliniambia tu, alisema iko sawa, si ndio?
Anasema unaendelea vizuri.
Hakusema sijui kiasi gani, vitu gani. Alisema tu naendelea.
Sema tu unaendelea vizuri, endelea kunywa dawa.
Basi.
Maji kwa siku unakunywa kiasi gani?
Kwa siku naweza nikunywa lita 3.
Lita 3. Muda gani na muda gani unakunywa maji?
Nakunywa ile asubuhi saa 12 na mchana hapo katikati nakunywa maji na ile jioni. Na baada pia kumaliza kula lazima ninywe maji ndio nilale. Nashindwa kuelewa changamoto inakuwa wapi. Mbona nikiangalia naona wengine inakuwa ni recover mapema kama imehusu kuna kipimo cha mtu wa tarehe 9 mwezi wa 9.
Mstari mmoja kwenye TikTok nimeona. Sasa mimi inakuwa wapi, maana nasikia hadi napata uchungu kwa kweli, yaani ni vile tu nashindwa kuzungumza, lakini nahisi maumivu.
Swali lingine,
Ni hivyo tu, nakosea wapi?
dawa unaendelea kutumia imebaki ya siku ngapi?
Bado ipo kama tuseme ile ni kwa sababu nilikuwa nimechanganya nusu
Nusu kivipi?
ile dawa, nikachukua tena asali nyingine tena nikaongezea hapo hiyo.
Ulichanganya?
Mwambie kwamba ulikuja ukachukua ukakuta asali zilikuwa chupa hizi mbili. Alivyochukua ile asali akaambiwa ile dawa akaigawe
Aliambiwa na nani?
na Festo ili asubirie asali nyingine, ili asiache kuendelea kutumia dawa. Hivyo Maria.
Hebu mwite Festo. Halo. Halo. Nzuri, hali yako? Salama, nipe muda kidogo. Kupigia nitakudanganya kwa sababu na sahau sana, afu na kila wakati nakuwa na mtu na nini. Wewe nitafute tu. Huyu ulimwambia dawa ya asali aichanganye vipi?
Dawa ya asali. Dawa ya asali ile chupa moja lita 1 nilimwambia changanya na asali lita 4.
Wewe unasemaje?
Tulikuta asali lita 2 imebakia. Sasa
Wewe unasema alikwambia uchanganye nusu.
kwa hiyo basi tuchanganye nusu, afu tukija tuchukue nyingine nusu tumalizie.
Sio anasema mchanganye lita 4, wewe unasema nusu, ndio maana nakwambia mwite. Sasa mkweli ni yeye ni wewe? Sasa.
Imekuwa ni kosa sasa.
Lakini kwangu mimi Naona maendeleo sio mabaya kwa sababu kufika wiki ni kwa sababu hujui tu HIV. Ndio maana nilikuwa nacheka. Ungekuwa unajua na sehemu ulipo ni 80% nimekusaidia, na kwa kiwango kidogo sana. Lakini swala la dawa, matumizi ya dawa hayahusiki Festo wala mtu yote, na hakuna mtu yote namwambia hivyo, kwa sababu ukigawa tofauti majibu atakuja tofauti. Ndio maana nilikwambia je, ni hakiki ni ujue wapi umekosea. Sasa kwa nini unamuuliza Festo wakati mimi ndio nipo na mimi ndio naikupa? Alafu unasema akakwambia ugawe nusu lita 2, haingii lita 2 nusu ya dawa, ni lita 1.
Sasa tumeshakosea, tusaidie.